Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuwa nasi katika taarifa za Dira ya Wiki. Leo tunaangazia hili swala zima kuhusu mipango wa kando, watoto wanaozaliwa nje ya ndoa, haki zako ziko wapi? Haki za yule mwanamke ziko wapi? Haki za yule aliyeolewa ziko wapi? Na tuko na wageni hapa studioni ambao wanatutolea tafsiri tofauti. Babu, awali ulikuwa umetutajia kwamba mapenzi huwa ni tofauti kwa mke, kwa mwanamume, kwa mwanamke. Tuseme sasa kwa upande wa mwanaume, unapomwendea yule mwanamke, kusudi lako huwa ni nini? Kwa sababu sasa Fauzia awali alisema mara nyingi hawa wanawake ni mtego tu, kuna kitu ambacho anakitaka, pesa, anataka mali. Lakini sasa mwanaume unapomwendea yule mwanamke, nia yako haswa ni nini? Na je, ni kwamba unataka akuzalie au inakuwa ni vipi?
Wajua nia ya mwanamume, wacha tutarudi pale pale nilipokuambia habari za mapenzi na kadhalika. Kuna kitu wakati tumekuwa kidogo ofea amekitaja Fauzia kwamba mwanamume anapokwenda pale anakuwa anataka kwamba aweze kujamiana, kukutana kimwili. Na mimi nataka kusema hivi, unapoangalia ukifanya utafiti wako utapata kwamba wanaume karibu asilimia kubwa sana kwamba kitu ambacho wanakipa kipaumbele sana katika maisha yao wakiwa katika ndoa na hata kama kabla kuingia katika ndoa, kitu cha kwanza wanakipa kipaumbele ni kujamiana. Wazungu wanasema the number one priority for man is sex. Na ukiangalia mwanamke si ile sex si number one priority, although atataka, lakini utapata kwamba kuna vitu ambavyo vinaandamana na hisia za mwanamke. So ukifanya utafiti utapata kwamba hiyo inakuja chini karibu namba 5 hapo hivyo hivyo inakuja. So ikiwa hivyo utapata kwamba wanaume wengi ni kwamba kuna sheria ambazo zinajaribu kukateli, kuzuia huko kujielezea kwa wanaume kihisia yao wanapofikiria kuwa na sex, kwa sababu utapata kwamba kanisani wakijaribu ni uzinifu, ni fornication, ni adultery, vitu kama vile. Kwa hivyo mwanaume anawekwa katika mazingira ya kwamba kwa sababu hii ni number one priority yangu, basi atajaribu kuwa mwizi, ataiba na ni muungwana. Waona, nitakwenda kuzungumza na ni muungwana. Kwa sababu gani? Hisia zangu kidogo ni kwamba za kiume zimewekewa question mark nyingi sana na nimezuiliwa. So mwanaume huenda nje kwa sababu gani? Sex number one. Na okay, si kwamba anapata, lakini unajua katika kule kupata, nyinyi pia ukiangalia kwa upande wenu kama sio number one priority, kwa hivyo wewe utakuwa na ratiba yako, na katika ile ratiba na yeye pengine iende kidogo, si haiendani na yeye.
Ni kwamba haupati mahali uliko,
Kwa hivyo mwanaume anaweza kuondoka akaenda. Angalia, hata ukisoma vitabu vitakatifu, nimesoma Biblia mahala pengine ambapo Yesu alimwambia wanafunzi kwake kwamba ukimwangalia mwanamke kwa kumtamani umezini naye wapi? Moyoni. Hakusema mwanamke akimwangalia mwanamume. Kwa hivyo ina maana kwamba mwanamume ndio akiangalia hutamani haraka sana, kwa sababu sisi ni rational, tunaangalia macho. Sasa hakuna sheria ambayo kidogo inakubali kwamba vipi tudhibiti hisia za kiume hizi ili kwamba kuwe na inaendana na maadili.
lakini nayo mkiendea hilo mnajua kwamba kuna athari pia, na athari ndio hizi za watoto, kwa sababu tunapoangalia umesema kwamba kila mmoja unapoweka kwenye mizani, kila mmoja ana kile ambacho kinamsababisha afanye vile.
Sasa angalia.
Labda yule mtoto mwanamke alikuwa kuja kukutega kwa mfano.
Hamna tatizo, ndo hapo tunakosea, tunakubali ndiyo hilo linaweza likatusukuma katika ile hatari, lakini at the back of the male's mind hakuna kile cha kusema kwamba ninakwenda na tatokea mtoto na ikisha tokea, na kwa sababu imeonekana kwamba mpango wa kando ni kitu ambacho kimezuiliwa, akipendwi, tumekuwa tukiibaiba, basi nitamwambia yule, wewe nyamazia, kwa sababu society inajua mpango wa kando ni dhambi ama imezuiliwa. Kwa hivyo ndio sasa tunakwenda, ndio tahadhari ile ipo, lakini mara nyingi nakwenda nirudi, waona.
Na Fauzia, tunapoangalia hili swala, umesikia utafsiri ambao ameutoa babu, kwa sababu anasema kwamba sisi tukija pale linakuwa tu kujitosheleza kwa ule muda, hatufikiri kwamba hili likifanyika lishafanyika. Tuseme sasa upande wa mwanamke lishafanyika, ushaletewa mtoto, umeambiwa ndiye huyu, ufanyeje? Kwa sababu tunaona asilimia 80 ya wale ambao wametuma jumbe zao wanasema wangependa kuambiwa ukweli. Ule ukweli tujitayarishe vipi kwa kuupokea? Na kama yule anauwasilisha anastahili kuwasilisha vipi?
Zubeda, hakuna mtu anakuwa tayari kusikia mambo kama hayo, na hakuna mwanamke anakubali kuletewa mtoto ule amezaliwa akiwa kwa ndoa. Unaweza kulea ule mtoto umepata kwa ndoa, lakini si ule umeletewa. Mwanaume anauma, mtu asikudanganye, anauma tena uchungu.
Ikiwa ujumbe pekee yake kwa simu inakuuma, itakuwa kuambiwa ati mtu ametia mtu mwingine mimba. Inakuonesha mwanaume yule hata analeta athari kubwa ya ugonjwa kwenye ndoa yako. Manake anaenda kule nje, anafanya starehe ya ngono bila kutumia kinga. Anaweza taka kuletea ukimwi, sio mtoto peke yake. Manake saa zile anaenda kujamiana na yule mwanamke kule nje, anakosa kutumia kinga. Akishaondoka akirudi kwa mke wake, yule mwanamke unataka kuniambia hana mwanamume mwingine, anamtegemea tu yeye. Manake yule anajua ni starehe, anajua huyu ni boyfriend, anaweza kuwa kuna mmoja, wawili, watatu, wanne. Kwa hivyo wanaume wakuwe na subra. Kama unataka kuoa, oa. Usifanye mambo ambayo anafanya ndoa yako inavunjika, alafu unapata kunakosa ile trust kwa nyumba kwa sababu ya mambo kama hayo. Unapata hata mume kama huyo sasa, mke hata kumpa tendo la ndoa inakuwa ni vigumu, manake wanawake emotionally mtu anakuwa ako very hurt. Ndio unaona wanawake wengi wako na vidonda vya moyo kwa sababu wanaume wao wametembea nje. Inakuwa mtu anasema sasa, huyu mwanaume mambo yangu na yeye kitandani nimeweka X, yeye afanye mambo yake, lakini mimi nakaa nalea watoto wangu.
Kwa hivyo ufanyeje haswa, uchukue hatua gani unapofanyiwa hivyo?
Huwezi kufanya hatua yote, lakini ni vile mwanaume afanye majukumu yake, angalie mtoto wake, mama alee mtoto wake, lakini sio kusema unaletewa mtoto wewe ulee.
Naam.
Mtoto apewe identity, asikose identity, apewe jina la boma, akae ukae ukijua kuna mtoto pale, alipiwe school fees, apewe pesa ya chakula, lakini pia kodi mnaweza gawana, kama mama anaweza kulipa kodi alipe, lakini isiwe mwanaume anawekewa majukumu yote ati analea mtoto wa nje ati kwa sababu amezalisha kule nje.
Na babu, tusiwe tunaangalia kwamba nyinyi tu ndio mnaleta haya, nyinyi wenyewe pia mnaletewa. Tumesikia visa vingi kwamba mwanamke ama mwanaume amekuwa akimlea mtoto ambaye si wake. Inagunduliwa baadaye kwamba niliambiwa hii mimba ilikuwa yangu lakini si yangu. Kwa hivyo kama mwanamume ni vipi ambavyo unaweza kulichukulia swala hili?
Wajua mwanamume, wivu wa mwanamume ni tofauti na mwanamke. Mimi wivu wangu kama nikapata mtu kwamba amekuwa na mke wangu, amemzalisha mtoto, unajua wivu wangu ni kwamba katika damu yangu atakuja mtu asiyekuwa damu yangu. Unaona reasoning ya mwanamume ni ile. Na mwanamke wakati akiambiwa ripoti kwamba nimezaa mtoto nje, kwa nini anaumia ndani ya moyo wake? Kwa sababu gani? Mwanamume ulipomwambia mwanzo kwamba ni wewe peke yake, ukampenda yeye, akaliweka ndani na hisia zote. Waona? Kwa hivyo mimi nitaona wivu kwa sababu sasa na familia yangu hii imechanganyika na damu ambayo si yangu. Kwa hivyo kwa mwanaume anajali sana damu yake, kando na vile pengine mwanamke amekwenda nje, pengine pale nyumbani hapakuwa na maelewano, mkakuwa nini. Wanasema mwanamke akikudanganya ni kwamba umejeruhi hisia zake, emotions zake zaidi. Na mwanamke kutoka nje inachukua muda. Ukasikia mwanamke ameenda, hata kama mfosika namna gani, wanawake huwa kidogo si haraka. Hata ukifanya utafiti katika maambukizi utapata kwamba wengi tu wanaume tunakwenda tunakuja kama alivyosema nani. Kwa hivyo mimi mwanaume nitasikia uchungu, nitasikia vibaya. Na mara nyingi wengi, kwa sababu damu nyingine imeingia ndani ya nyumba yangu, basi inaonekana mwanamke huyu ataondoka, ama mtataka kukulipiza kisasi, ama mtafuta ndio hivyo. Sisi wanaume wakati mwingine tunakosa kusuluhisha mambo kama jambo limekuja kwa kufikiri. Sasa likija hilo tunashtuka, kwa sababu hatupendi sisi, tumeomba kwamba huwezi kureason, tunaweza kutaka kuua, kumaliza. Wanaume husuluhisha matatizo yao na ngumi mara nyingi. Wanawake kwa kuzungumza, atazungumza sana na mambo yake yataisha. Lakini mimi nikipata mshtuko, suluhu ni hii: uondoke ama liharibike.
Na wakili, tuje kwako kwa sababu awali umetutajia mambo matano ambayo umesema ndio haki kwa yule mtoto. Kwanza kabisa tuangalie yule aliyeathirika, yule mwanamke au mwanaume ambaye ameletewa yule mtoto, yule ambaye kweli ana kibali cha ama cheti cha ndoa, haki zake ni zipi katika kutoa maamuzi kuhusiana na swala hili? Kwa sababu umeletewa, labda ilikuwa siri hukujua, ukaja ukaambiwa sasa, mume wako alicheza nje ama mke wako alicheza nje. Haki zako kama yule ambaye ameathirika ni zipi katika kutoa maamuzi?
Kwanza tunafaa tuelewe huyu ambaye ameletewa huyu mtoto wa nje hafai kuwekelewa jukumu ambayo si lake. Hafai kufosiwa alee huyu mtoto juu ya ati alizaliwa katika harakati za mzee wake na mwanamke mwingine. Kila mtu anafaa achunge mtoto wake. Katika in a situation like that, shida inafaa kukua between mwenye ameleta huyu mtoto na mwenye amempa huyu mtoto. So kama wewe ulikuwa bibi, then umesikia ya kwamba mzee wako ako na mtoto mwingine, haufai kuwekelewa hiyo jukumu ati ujiingishe katika kulea huyu mtoto. However, lazima ukuwe unajua ya kwamba mzee wako atakuwa na jukumu ya kuchunga huyu mtoto, whether you like it or not.
Na wakati ambapo hayupo, tuseme ameaga, yule aliyefanya hivyo ameaga, Sasa inakuwa jukumu linakwenda kwa nani?
Yes. Bado jukumu liko kwa the surviving parent. Yeah, inakuwa kwa the surviving parent. Juu hawezi unless koti imekuappoint wewe tena pia kama an assistant guardian, then jukumu ni kwa the surviving parent. Yeah.
Na tuangalie haya matano ambayo umetuambia na ni vipi ambavyo utekelezaji wake unafanywa vipi, kwa sababu Fauzia alitaja awali kwamba mara nyingi hawa wanakwenda kwa sababu ya mali na ni kitu ambacho tumeshuhudia. Unapata kwamba unadai gari, unadai sijui shilingi 20,000 kwa siku na mambo kama hayo.
Ndio.
Uamuzi kama huo unatolewa vipi? Ni koti inasema kwamba umpatie pesa fulani kwa siku, umsomeshe shule fulani, au aishi mahali fulani, na hayo maamuzi yanatolewa vipi?
Kuna utapata instances where hawa watu wawili wana agree, wanatengeneza kitu ambayo inaitwa parental responsibility agreement. Mnasema ya kwamba baba atalipa let's say school fees, atalipa medical ya mtoto, atakuwa ananunulia mtoto nguo, alafu mama yake yeye analipa nyumba na chakula. Kuna watu huwa wana agree na mkisha agree mnafanya hii parental responsibility agreement, mnaenda kotini, mnaifile, inakuwa order of the court. Kuna instances where sasa they will not agree at all. So mtapeleka makaratasi, mkifile your respective cases kotini, koti itaangalia uwezo wa wazazi. Because tuseme mtu ana earn salary ya 50,000, hawezi expect ati 30,000 itaenda kuchunga mtoto. Pia lazima court inaangalia in a way huyu mwanaume ataweza kutoa ngapi na huyu mama ataweza kutoa ngapi. Kwa hivyo mnasaidiana kulea mtoto because at the end of the day hakuna yule mzazi ambaye ako na superior rights over the other. Wote wako na equal rights. Kwa hivyo koti lazima inaangalia the situation, inaangalia huyu mwanaume ataweza kuleta hii pesa, huyu mama ataweza kuleta hii pesa na wataweza kulea mtoto vizuri.
Kuna mtu ambaye ameuliza swali hapa, anasema ni Donben Ochieng akiwa Manyata Arab, Kisumu. Katiba inasemaje? Inasema bwana akikaa na mke kwa muda gani anakuwa bibi wake, na bibi akitoa mtoto kama ushahidi ya kuwa yeye si mpango wa kando bali ni mke, ikiwa kuna mzozo atakubaliwa kweli? Ni swali kwa wakili.
Sorry, rudia tena.
Kwa sababu mara nyingi inatafsiriwa kwamba huyu ni mpango wa kando, lakini sasa labda aliolewa kivyake kule siri siri, akaja akatoa ushahidi akasema mimi si mpango wa kando, mimi ni mke wake.
Yes.
Huyo mtoto sheria inasemaje kuambatana na masuala kama haya?
Kwanza watu wanafaa wajue kuna katika Marriage Act kuna imesemekana kama wewe uko kwa ile ndoa inaitwa monogamous marriage, ndoa yoyote ingine utafanya kama uko katika hii monogamous marriage is not a valid marriage. Kama uko kwa in a polygamous marriage, then itarecogniziwa. So hawezi kuja useme ya kwamba wewe ni bibi na kama kulikuwa na bibi wa kwanza na hajafanyiwa divorce. Yeah, so mtoto at the end of the day, na ndivyo nilianza kusema, haijalishi kama hiyo relationship yenyu ni ya ndoa ama ni ya casual. At the end of the day mtoto vile, kama kuna mtoto itabidi mumesikizana vile ambavyo mtamlea. Yeah.
Mwingine anasema David kutoka Nairobi, mimi nilisema niko na watoto wawili nje, niliona shida. Mwingine anasema wamama huolewa wakiwa na watoto wao, hawapendi watoto wa bwana. Wikifimbo, unamkata wewe, unataka uolewe ukiwa na watoto wako, lakini hutaki wale, kwa nini?
Ni kweli. Huwa hivyo, watu wengi wako hivyo, wanawake wako hivyo, hawapendi mtoto wa mume, lakini wake anataka apendwe. Unapata hata anatesa yule mtoto. Na hili jambo la watoto kuachiwa na mababa zao, utapata wengine ni same cycle. Utapata yule mwanaume uliolewa naye, yeye pia alikuwa ameachwa na baba yake. Sasa anazalisha mtu nje, tena anamwacha yule mtoto. Unapata ni the same cycle, different time.
Nimekaa kwa ndoa kwa miaka 4 sasa, but hivi majuzi ndio nimekuja kujua kumbe mume wangu alikuwa amezaa na msichana mwingine. Sasa nimechanganyikiwa kwa nilipotaka kujua ukweli na kumpigia yule mwanamke ananitukana. Babu, suluhu ya swala hili itakuwa ni nini?
Wajua, unapoolewa ndoa inakuwa ni yako, na unajua watu wengi hawajui kama ndoa inakuwa na changamoto. Kama ndoa ni yako na ina changamoto, suluhisha. Lakini watu wengine huchukua suluhu kama kukimbia, kama kuzozana na ule mwingine. Sifikiri kama ile mtu akikukosea, amekuja kama amenyosha mkono anataka kukupiga wewe, na unanyosha, mtapigana.
Mmoja hapa amekamilisha kwa swala ambalo litaibua mjadala iwapo kweli nitalileta kwenu. Mmoja anasema, dada zangu tusidanganyane, kweli ndoa ni kitanda, manake mambo huanzia pale ugomvi pale pale. So nowadays bila mfuko hakuna ndoa. Mapenzi ilikuwa zamani, pesa ndo ndoa siku hizi dadangu.
Ndio maana nimekuambia watu wanachuma. Huwezi kupata mtu kule nyumbani, mtu wa kawaida anapelekwa kotini. Manake tena ujue gharama ya kulipa wakili, watu wengine hawezi kuafford.
Naam.
Kwa hivyo watu wanatafuta mahali pesa iko, wanajua watapeleka kwa mtu kama wakili hivi, atawasaidia wasuluhishe. Lakini kama ni mtu wa kawaida, huoni watu wakisumbuana. Watu wakuwe na heshima ya ndoa. Kama unataka kuoa, oa nyumba ndogo, mtu ajue tuko wawili, tuko watatu, tuko wanne. Lakini sio kuleta watoto wanakosa identity, wanakosa ile father love kwa sababu ya makosa ya kitandani.
Naam. Shukran Fauzia kwa ushauri wako. Ni Fauzia Bikifimbo ambaye ni mwanasaikolojia na mshauri nasaha. Babu Akasiaka pia ni mshauri nasaha na mtangazaji katika Radio Maisha, na pia Ivy Kathungu ambaye ni wakili wa watoto na wakili wa masuala ya familia. Shukran sana kwa ushauri ambao umetupa Babu.
Naam.
Baadaye jioni
Nashukuru inshallah.
Inaitwaje? Maji Makuu.
Maji makuu.
Haya, ambapo anatoa ushauri zaidi kuhusu masuala ya ndoa.
Naam.
Babu Akasiaka utampata pale Radio Maisha usiku. Shukran sana kwa kuwa nasi katika awamu ya kwanza ya taarifa za Dira ya Wiki. Tukutane muda usio mrefu kwa taarifa zaidi, na kusihi usiende mbali.